Kuna kikundi cha watu kimeamua kuharibu culture ya Afrika kabisa. Kikundi cha watu masombi. Kikundi ambacho kimeamua wanyama watakuwa na ubinadamu kushinda binadamu. Huwezi niambia mnyama atajua huyu ni mwanaume mwenzangu, sifai kufanya na yeye mapenzi. Alafu binadamu asijue hiyo ni mbaya. Unaweza imagine umekaa tu kwa compound yako unaona kuchoko kumefuatilia kuchoko kwenzake. Ati kunataka kunyandusi. Hiyo choko haifai hata ilale kwa boma. Juu mwanaume unatoa wapi nguvu za kutaka kunyandus ozone layer ya mwanaume mwenzako? Hauogopi hata chacha kuchomwa na exhaust pipe? Hiyo hapana bwana. Na Kenya hatutaallow hiyo ujinga bwana. Wewe wazazi wako walioana wa jinsia tofauti. Wakakuzaa ili waendeleze kizazi cha familia yao. Alafu wewe na upumbavu yako unataka kuoa mwanaume mwenzako ama mke mwenzako. Uko sawa kweli upstairs? Heri tubaki maskini na culture yetu kuliko kukubali pesa za wazungu na tupoteze culture yetu. Yaani Kenya, Uganda inatushindia nini? Hatuwezi kuwa na msimamo thabiti? Huko juu tunaweza kubali mtu keuke kabisa, lakini kukeuka culture yetu, hiyo hatutakubali. Kwani nini?